Karibu katika sehemu ya mwisho ya uandishi wa insha ya taarifa au ripoti rasmi. Hiki ni kipindi cha 8 na sehemu ya 6. Kwa hivyo utaandika neno mwisho, lakini utaacha kistari kimoja ama nafasi ndogo baada ya kuandika mapendekezo yako. Hapa utaandika jina la mwandishi sahihi pamoja na wadhifa wake ama cheo. Kwa mfano, ripoti imeandikwa na, unaweka koloni. Hapa lazima ukuwe makini kama ulikuwa umepewa jina la katibu, unaandika hapa jina la katibu. Na kama hukuwa umepewa katika pale utangulizi wako mwenye ulikuwa umeandika kama katibu ndio utaweka jina lake hapa. Katika mfano wangu nilikuwa nimeweka Zuhura Karembo, kwa hivyo hapa nimeongeza tu wadhifa wake ama cheo chake. Yeye ni Profesa Zuhura Karembo, katibu wa kamati, alafu unaandika sahihi yake hapo, kisha tarehe koloni, unaandika tarehe. Jina langu ni Mwalimu Linda.